Bwana Yesu asifiwe watakatifu. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Tunamshukuru sana Bwana Yesu tupa nafasi nyingine tena ili tukaweze kuzungumza mambo ya kutupa moyo, kutuongeza mwendo katika safari hii ya kustahili kuingia mbinguni na kuwa washindi hapa duniani. Ninaitwa Mama Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry. Haleluya. Hapa ninazungumzia neno la kutupa moyo, hasa kina mama, mabinti na hata vijana. Neno la kutupa moyo katika hii safari. Kwa wale ambao wanapitia mahali pagumu. Wanapitia pagumu, yani nazungumza na mtu ambaye yuko mahali pagumu, hajui atageukia huku, atageukia huku, amebanwa, yani hakuna kinachoenda, yani manyanyaso ni mengi, kabla katika maisha, katika huduma, katika kazi, katika ndoa. Changamoto mbalimbali za maisha zinamsukuma mtu anakaribia kukata tamaa. Au inawezekana mtu amekata tamaa. Tunapokuwa katika hali hiyo, na hata wale ambao hawako katika hali mbaya kama hiyo, Mkristo yoyote yule ambaye anategemea kuwa mshindi, Bwana amenifunulia hili neno ambalo ni vizuri litamsaidia mtu. Tumsihi Bwana atufundishe, atuoneshe jinsi gani ya kuketi mahali pasiri yake aliye juu, ili tuweze kukaa katika uvuli wake Mwenyezi. Zaburi 91. Zaburi 91. Naacha niongee kwanza na kina mama wenzangu ambao ni kama vile utaona siku hizi za mwisho ukiwa na ndoa yenye amani imekuwa ni kitu cha ajabu. Maanake ndoa nyingi shetani kainuka kushoto kulia, kila mahali kwa njia zozote. Ukiona familia ambayo watoto wameenda njia imenyooka ni kitu cha ajabu. Maanake shetani anajaribu kupambana kwa njia zozote zile kuleta vurugu kwenye familia. Mpendwa wangu, tukumbuke kitu kimoja siku zote. Katika siku hizi za mwisho, shetani anajua muda wake umebaki ni kidogo sana. Bwana Yesu aliposema yu karibu kurudi, hiyo ujue ni ukweli 100% na kuzidi. Unyakuo unaweza ukatokea sekunde yoyote kuanzia hapa sasa mnavyoongea. Unyakuo unaweza ukatokea hata sekunde hii, wakati huu katikati mimi natoa huu ujumbe. Ukielewa hilo neno, alafu ukaelewa hili lingine linalofuata. Kwanza, shetani anajua muda wake umefika. Tatu, na pamoja na kujua muda wake umefika, shetani anajua yeye hana uwezo wa kuingia mbinguni, alishaharibu. Yeye ni wa jehanamu. Nia yake ni aende na wengi awezekanavyo. Na hakosei, hana ujinga. Shetani sio mjinga, shetani ana mbinu. Amewasoma wanadamu miaka mingi, karne nyingi, amegundua njia na jinsi ya kuwasababisha watu waikose mbingu, watu wamkosee Mungu, watu waishie kwenye laana, sio tu wao na watoto wao na familia zao. Ukikumbuka kwamba hayo mambo niliyosema, na neno la Mungu limetuambia tusikubali mtu akatunyang'anya taji yetu ya uzima. Usikubali kwa gharama yoyote. Sasa ngoja nikuelezee inavyokwenda. Ndiyo maana kwenye ndoa kuna makwazo. Shetani hawezi kutumia mtu wa mbali, mtu wa nje. Kina mama ambao mnashangaa, mbona wanaume wamekuwa hivi? Mbona? Ni hiyo. Anajua akileta makwazo, hiyo nyumba wanandoa hawataomba pamoja. Wanandoa wasipoomba pamoja, ana uwezo wa kuingia, kuvuruga watoto na wale waliokwazika. Hakuna mtu ataingia mbinguni amekwazika, ujue. Hata kama kukwazika kwako kuna haki, yaani una haki zote za kukwazika. Hakuna mwenye hasira, hakuna mwenye kinyongo, aliyebeba makwazo ataingia mbinguni. Hakuna. Mpendwa wangu, maandiko yako wazi kuhusu hili. Na mara nyingi mtu kwa umekasirika kwenye ndoa, nazungumzia jinsi ambavyo shetani Unaona kina mama wengi wakiamua kufuata Mungu vizuri zaidi, kuwa karibu zaidi na Bwana Yesu, kutunza utakatifu zaidi, makwazo yanainuka ndani ya nyumba. Ni kama vile roho inawaingia wa baba, akili zinawaruka. Na vijana ni hivyo hivyo kwenye ndoa. Mpendwa wangu, kumbuka, pamoja na yale makwazo kuja, utajikuta tu kiubinadamu unamshangaa yule mtu. Huyu kwa nini anafanya hivi? Kwa nini ameanza kulala nje? Kwa nini anaanza kufanya vituko? Hukumu. Kuna dhambi ya kukasirika, dhambi ya hasira inajenga chuki. Tusipokuwa waangalifu tunajikuta tuna roho za kutokusamehe. Tusipokuwa waangalifu tunaingia roho ya kuhukumu. Sasa mpendwa, hatari hapa iko wapi? Usikubali shetani akakuzuia, akakunyang'anya taji yako ya uzima. Usikubali shetani akasababisha jina lako likatolewa kwenye kitabu cha uzima. Mtu yoyote yule aliyekukwaza, hata kama wewe hauko kwenye ndoa, mtu yoyote aliyekuzunguka anayekukwaza, mtu anayefanya vituko vyovyote vile, usiingie roho ya kuhukumu. Tumeambiwa tusihukumu, maana na sisi tutahukumiwa. Hakuna mtu mwenye haki ya kuhukumu mwingine. Ujue yule mtu anayefanya vile vituko, wakati ule mpendwa amekamatwa. Hata tungekuwa mimi na wewe, tukijisahau katika hii safari ya kutembea na Mungu, tukijisahau kwamba jamani, Roho Bwana anataka niendeje? Roho Mtakatifu anatakaje? Sitaki nimkwaze, sitaki nimkwaze akaninyamazie. Nina malaika wangu anaandika mema na mabaya. Sitaki nimkwaze Bwana Yesu Kristo. Amejitoa kwa mengi. Unajua siku hizi upendo wa Roho Mtakatifu, upendo wa Bwana Yesu umepungua sana. Watu wamezoea ule msalaba. Wamezoea mateso aliyopitia Bwana Yesu. Wameyazoea, wamezoea wokovu, wamezoea Ukristo. Usikubali shetani akakunyang'anya. Akakunyang'anya hayo makwazo, yani akakunyang'anya taji yako ya uzima. Akasababisha ukawa umetoka kwenye njia nyembamba tena. Njia nyembamba haitembelewi tukiwa tunanungunika na kulalamika na tuna uchungu na hasira. Ukishakuwa hivyo tu uko kwenye njia pana, kwa maana watu wa dunia nao wanabeba hizo hasira. Sikwambii kwamba hapa mimi sikasirishwi. Nakasirishwa. Huwa kuna wakati unakasirishwa, unakutana na watu kwenye huduma, huko nje barabarani, saa nyingine ndugu, jamaa, marafiki, tunakwazika, lakini nakuwa mwepesi kukumbuka. Sitaki nimkosee Mungu. Pili, nataka maombi yangu yasikilizwe. Nahitaji kibali cha Bwana, ndicho kinachonitunza kila siku. Ukiwa umebeba hayo, shetani anajua huyu hata jiite Mkristu, ana huduma, kanisa imejaa sijui watu wangapi, maombi yake hayafiki kokote, hayatakubalika. Mathayo 6:15 imetuambia. Mathayo 6:14 na 15 imesemaje? Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Hasa nikuulize swali, mtu ambaye hajasamehewa dhambi zake anaishia wapi? Tuseme yani mimi na wewe tukutwe katika hiyo hali, tunamkasirikia mtu, tuna hasira na mtu, tuna kinyongo na mtu, katukwaza jana, juzi, alisema hivi, alifanya hivi, akuacha matumizi nyumbani, hiki na kile. Tunaishia wapi? Hatuishii pazuri. Ndio nasema usikubali mtu akakunyang'anya taji yako. Sio mtu. Usikubali adui. Adui anatumiaga watu. Ndio vile vile ambavyo Mungu anatumia watu, adui lazima atumie mtu. Yaani hapo wakina mama wenzangu tunategwa kwa mengi. Haya makwazo haya kwenye mapito ya maisha haya tunategwa kwa mengi. Tumeshachafuliwa, tumebebwa makwazo haya. Huwezi kuniambia mwanamama au mwanadada au kijana, una watu wa familia yako, watu wa nyumba yako hawajasimama vizuri na Mungu, hawajaokoka au wameokoka, wanaenda wanalegalega, wanachechemea au hawako vizuri na Mungu. Hujawaombea hata siku moja, hujafunga hata wiki moja, hata katika wiki inaisha kavu tu. Siku hizo za mwisho, mpendwa, usicheze kamari na uzima wako wa milele. Isipite wiki hujafunga. Kama ni siku moja, siku mbili, siku tatu, unategemea Mungu atakavyokuonesha. Isipite wiki hujafunga. Yaani ile kufunga ya kumaanisha. Sio ya kufunga tu hauli chakula, ufunge unaomba, unasoma neno. Na kazi hujazuiliwa kufanya. Wakati unafanya kazi hujazuiliwa kuomba. Ina maana mapema asubuhi na muda wako wa lunch break na muda wako wa jioni, una muda wa kujaa neno. Ujue ukifunga tu ukaomba hujasoma neno, ujue umesha chakachua maombi yako mwenyewe ujue. Kiukweli maombi yako yanakuwa yana kasoro. Fungo yako ina kasoro. Fungo ya, haijalishi Mungu amekujibu mara ngapi. Fungo yako ina kasoro. Usijiaminishe. Sasa mpendwa wangu, haya mambo ninayosema ukiyakumbuka yatakusaidia. Na hayajaishia hapo. Shetani anajua akisha kubebesha yote hayo machungu, akakuzuia kuomba, tayari amesha kutoa kwenye njia nyembamba iendayo uzimuni, uko katika njia pana, njia ya hukumu, ambao wengi hata ambao hawamjui Yesu, hawamfuati Yesu wamo. Kibaya zaidi ni nini? Una mamlaka gani? Mimi na wewe tutakuwa na mamlaka gani kuombea watu kwenye familia yetu? Tuna wajibu wa kuwaombea. Ndio huyo huyo mzee ambaye amekengeuka akili, ameshapata mwanamke nje, sijui na vitu gani na vitu gani na vitu gani, hatumi matumizi ndani ya nyumba, anafanya vituko. Usipomuombea, utazuiliwa siku ya hukumu. Wawili watakuwa kitu kimoja, nyinyi ni mwili mmoja. Inauma, inaudhi. Ni afadhali ukae mbele za Bwana umwambie Mungu, nina hasira, nina uchungu, alisema hivi, alisema hivi, akafanya hivi, akafanya hivi, hajafanya hivi, hajafanya hivi. Mungu, naomba uniondolee dhambi ya kumhukumu, dhambi ya kumkasirikia, dhambi ya kumtakia mabaya. Yaani mwingine unakuta mtu anakukwaza kiukweli. Sishangai jinsi ambavyo mtu unatamani mabaya yamkute. Sishangai. Nilishapitaga huko zamani. Ukiteswa sana, mwili ule unaingia. Yaani mawazo ya kimwili ya kibinadamu yanaanza kuingia. Kwa sababu kumbuka, roho moja ni mlango. Hofu ni mlango, chuki ni mlango, hasira ni mlango. Mlango wa nini? Wa maroho mengine kuingia. Kwa hiyo mpendwa wangu, akishakufikisha hapo shetani au mapito ya maisha yakikufikisha hapo, watoto wako wanakufata nyuma. Sijaona mtoto anayeweza kumfata Mungu wakati mama yake baba yake akuomba. Wako wachache. Kuna mama, kuna mlezi aliomba. Tena kwa siku hizi za mwisho ni kuomba kweli kweli, sio kuomba ya kitoto. Ni ya kuomba ya kushika silaha vizuri za imani, neno la Mungu. Ndicho maana nasema mfungo wako uwe unaendana na kusoma neno. Tafuta mhubiri anayejua kuchanganua maneno. Acha wale wanaozungumzia mafanikio, mafanikio, sijui mshinde mchawi tu, kila siku ni uchawi, mafanikio. Neno la Mungu anazungumzia dhambi yako balanced. Anazungumzia dhambi, anazungumzia utakatifu, anazungumzia vita vya kiroho, kushinda hivi na vile. Tafuta mtumishi wa Mungu ambaye, kama huna mtumishi wa Mungu, mchungaji wako hana hiyo neema, basi Mungu akusaidie. Tafuta. Tutadaiwa siku ya mwisho kwa kila tunachowaza, tunachosema na tunachotenda na tusichotenda. Hakikisha mwanamama katika mapito hayo, ukishajifunza hii Zaburi 91, Mungu akupe siri jinsi gani utaweza kushinda kutumia Zaburi 91. Ukaitumia kwenye maombi vizuri. Unahakikisha wewe unyakuo ukitokea sekunde yoyote uko katika hali ya utakaso. Yaani hizi shida zetu duniani, mahangaiko yetu duniani hapa, tunahangaika tujenge ni vizuri, tusome mpaka tufike wapi ni vizuri sana, watoto wasome ni vizuri, tufuge, tulime ni vizuri sana. Mwisho wa siku ni mawili. Mungu akisema muda wetu duniani umefika, anatuchukua. Tunaishia wapi? Tunaenda wapi? Au unyakuo ukija, ambaye uelewi unyakuo, soma Mathayo sura ya 24 na 25. Soma hizo zote mbili. Unyakuo unakuja sekunde yoyote. Sasa mpendwa wangu, usikutwe katika unyakuo au usikutwe na mauti Katika hali ambayo shetani amekuchoma mishale ya kutosha, amekubebesha huko kwenye njia ya hukumu, kakutoa njia ya Mungu. Kingine nakumbuka kuna mtumishi alifundishaga hivi, alisema hii mishale na makwazo yanayotujia na majaribu, tusipoyashughulikia haraka, kutubu, kuachia, kumkabidhi Bwana aliyetuamuru, leteni mizigo, tuiweke mizigo kwake, tupeleke, tuvae nira yake. Nira yake ni nyepesi. Tusipotii hilo andiko, tunabeba yale makwazo sisi wenyewe na tunaruhusu shetani atatukwaza, hatuna njia, atatuletea majaribu. Yale majaribu yanatengeneza mashimo. Yaani umevaa nguo yako safi, unastahili kwenda mbinguni, naleta mashimo, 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 mashimo. Yale mashimo yanaruhusu maroho mengine kuingia. Yale mashimo ni unajisi wa nafsi, wa roho, wa fahamu na hata wa mwili. Na hata wa mwili, kwa sababu unakuta ukiwa na maisha hayo kwa muda mrefu, unakuta pressure juu, matatizo ya kiafya, sukari inapandaga juu, mpaka mambo mengi yanakuwaga hayajakaa vizuri mwilini. Yote hayo kwa sababu ya kutokuwa na ufahamu na uelewa haya mambo ya kiroho yanaendaje. Ndio unamuona ni mtu. Huyu ni mtu anafanya hivi vituko. Lakini nyuma ya kila mwanadamu anayefanya vituko kuna roho. Ndicho maana kina mama tuwe macho, tuwe makini sana. Shetani, ule uadui wa bustani ya Adam na Hawa, shetani ameendeleza ule uadui na ametengeneza mikakati ya kutosha. Sisi uzao wetu uishie jehanamu. Mwana mama, tunapaswa kuombea watoto wetu, fahamu zikafunguka, akili zikafunguka, wakatoka kwa shetani, wakawa watu jasiri, wakawa askari katika jeshi la Bwana. Imagine ni maombi ya aina gani kumtoa mtoto wako. Wengine watoto washakuwa wakubwa, wana maisha yao, wana familia yao zao, wana maamuzi yao. Wengine ni wadogo, lakini wanaanza kuonesha hali ya kwamba huyu mtoto ameshindikana. Mpendwa, mshike Yesu vizuri, jifunze siri za kiroho vizuri, ukawe mshindi. Usikubali makwazo ya dunia na mapito ya dunia yakakunyima wewe paradiso. Usikubali kunyang'anywa taji yako. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 11 mpaka 12 inasemaje? Naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Mstari wa 12 unatuelezea uhalisia wa tunakopita siku za leo. Inasema hivi: yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo tena kabisa. Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu. Mpendwa, ashindaye. Hakuna kushinda bila mapambano. Jina la Mungu wangu, huo Yerusalemu mpya, ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe lile jipya. Ashindaye. Nimesema tena, hakuna kushinda bila mapambano. Tumeambiwa ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Kuingia mbinguni, kushinda hapa duniani, sio lele mama. Sio lele mama. Kushinda mbinguni kuna vita, na vita inawezekana ikawa wamama wawili, waume zao wote wamekamatwa fahamu zao, wanafanya vituko. Lakini kila mtu kutoka kwa huyu na kutoka kwa huyu ni tofauti. Inategemea tabia ya huyu mama, alivyojengeka kimaombi, kiroho. Inategemea madhabahu ya kwao. Wao wanachanganua vipi changamoto. Wao ni wenye hasira au wao ni wanakuaga labda wanakuwa na hofu kiasi kwamba anashindwa kufanya cha kufanya, au anakuwa akipata changamoto anachanganyikiwa, au kwao amezoea akipata changamoto anakimbia kwa waganga wa kienyeji, au mwingine akipata changamoto anakimbilia tu kuongea sana na kusema kwa watu wengi hizi shida bila kupata suluhisho.
Kinachomgusa Mungu akutoe kwenye mateso ni jinsi unavyosimama naye na unamwamini neno lake na unapambana mpaka kinaeleweka. Sio kimwili. Upambani kwa kulomaloma, kubishana na mtu, kusemana na mtu, kutukana mtu, kugombana na watu. Hiyo ni kimwili. Hiyo unakuwa bado kwenye njia ile pana. Unataka kuwa katika njia nyembamba. Walio kwenye njia nyembamba, akipata changamoto, anaongeza muda wake wa maombi, anaongeza unyenyekevu, anaongeza kufunga, anaongeza neno. Na shetani asikudanganye, unafunga mno. Utaona ukiwa unafunga, watatokea watu kutoka hapa na pale, jamani umekonda, uko salama. Huyo ni shetani nakwambia. Mi ishanitokea sana hiyo. Nilikuwa nafanya kazi ofisi fulani, nikawa nina tabia ya kufunga nafululiza kidogo kufunga. Naambiwa umekonda. Hawakwambii umeslimu, wanakwambia umekonda, are you okay? Ehe. Achana na wanadamu. Yaani mtumishi wa Mungu, mtu wa Mungu, kikumbuka kwamba huu mwili utaozea, utaachwa hapa duniani, ujue. Ni nafsi yako ndio unapambania. Nafsi yako itakapoishia. Sijasema tujiweke vibaya. Tuwe wasafi, tupendeze, tuvae vizuri kiheshima, kiutakatifu. Mimi sitaacha kusema mwanamke mwenye ufahamu, wewe usieleweke. Tafuta kilemba chako kizuri, kina macho, magauni yako kina match, unakifunga vizuri muda wote. Nitakwambia kwa nini ufunike kichwa muda mwingi, nitakwambia hiyo siri. Halafu gauni lako, shingo yako, hichi kidari, hichi kifua unafunika, mikono yako inakuwa nguo ya mikono mirefu. Kuna joto, wewe funika mikono, nikwambie siri. Vaa gauni lako zuri safi, lina heshima mpaka chini. Kwa nini unajua nakwambia hivyo? Mwanamke wa hivyo, sisi wanawake, huwezi kusubiri ufike nyumbani saa 2 usiku, saa 5 usiku, saa 6 usiku ndio usali. Huwezi kusubiri tu, hizo ni muda za kuomba, ni nzuri. Huwezi kusubiri eti nyumbani asubuhi watoto wamesha sijui kunywa chai, wameenda shule ndio uombe. Sisi wanawake wa siku hizi za mwisho tunaomba muda wote ukiwa macho. Ukiguswa tu umekumbuka kitu fulani, unaanza kuomba. Na unaombaje? Usianze kuomba bila toba. Bwana Yesu, naomba ukanisamehe mawazo, maneno na matendo, unisamehe na kunitakasa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu. Kama unakumbuka, nilikutana na mama fulani pale, amevaa vibaya, nikamwazia vibaya, nikamhukumu. Naomba dhambi unisamehe ya kuhukumu. Nilikutana na mama fulani, unajua huwa na maneno mengi, nilishasikiaga alinisemaga vibaya, mawazo ya hasira yaliingia. Bwana naomba unisamehe. Baba wa watoto asubuhi leo alivyoamka aliongea hivi na hivi na hivi, nikakwazika. Unatubu yale unayoyakumbuka. Hii ndio maana tunawaambia kina mama, weka kwenye simu yako alamu, yasipite masaa 3 hujaomba mpendwa. Hizi ni siku za mwisho. Kumbuka unyakuo unaweza kutokea sekunde yoyote. Kumbuka shetani anakurushia mishale na makwazo masaa 24. Unaomba hata masaa, hata sekunde, hata dakika 5 basi. Uko katikati labda ya shughuli, uko kwenye unasafiri, popote ulipo, chochote unachokifanya, omba. Mwanamke aliyefunika kichwa anaomba, sio sawa sana mwanamke ambaye hajafunika kichwa anaomba. Jifunze hiyo siri, kwenye Biblia ipo. Soma kwa muda wako waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 11. Soma kuanzia hapo mstari wa 3 tuseme mpaka 16. Soma kwa muda wako vizuri. Mpendwa, ninakuambia from experience. Nakuambia kwa jinsi ambavyo Roho wa Mungu amenisemesha mimi binafsi. Maisha yangu na Yesu zamani, wakati sifuniki kichwa, sio sawa na sasa hivi. Hata heshima ninayoiona huko nje ninapewa, changamoto ndogo ndogo nimeziepuka nyingi sana nilipoanza kufunika kichwa. Mamlaka katika ulimwengu wa roho ya mwanamke anayeomba amefunika kichwa, amejisetiri, ni tofauti na mamlaka ambayo mwanamke amejiachia. Huo ndio ukweli halisia. Fanya utafiti wako mwenyewe. Naendelea na somo. Kujifunza ili Mungu atugange mioyo, tujifunze jinsi ya kukaa katika mahali pasiri aliye juu. Na katika yote haya bado usiache kuomba. Hata kama bado hujaelewa somo la kufunika kichwa, mwanamke isipite masaa 3 hujaomba.
Kijana, binti, usipite masaa 3 hujaomba. Unahatarisha maisha yako, unahatarisha maisha ya ndugu zako. Siku hizi ni siku za mwisho. Watu wanaanguka, wanakufa kushoto, ghafla, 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 ghafla. Tuondoke duniani ukiwa umefika wakati wa Bwana. Sio tuondoke duniani kwa sababu shetani anafanya vitu vyake. Una dada zako, una kaka zako, una ndugu zako, una watoto wako. Sisi wengine tuna watoto wa kuzaa, tuna watoto wa kulea. Yoyote yule anayesikiliza ujumbe wetu, mimi huwa naomba Bwana. Mimi sijui yuko wapi na sijui anapitia nini. Nimeambiwa niombe, ninaomba. Nimemaliza. Ninaomba vile Roho wa Mungu anavyoniongoza. Kwa hiyo ninakueleza unaomba vipi? Unatubu. Kutubu kunatengeneza njia ya maombi yako yasizuiliwe. Shetani yeye ni mshitaki wa watakatifu. Unaona, anasema huyu unaona, huyu hajatubu. Unaona hasira aliyonayo huyu? Unaona amekwazika. Mama fulani sijui amemuudhi nini na nini. Mtoto wake sijui amefanya nini. Msaidizi wake sijui amefanya nini. Huwezi kumjibu huyo. Shetani anazuia maombi. Unasafisha njia. Ukimaliza mpendwa, hata kama unapitia mateso kiasi kwamba cha kumshukuru Mungu ni pumzi yako tu ya uhai, tafuta vitu katika maisha yako. Hatua hii ya pili, mshukuru Mungu kwa yale yote anayokutendea. Umeamka ni mzima, hauko hospitali, hauko unatumia oksijeni, hauko kwenye ICU, hauko kwenye wheelchair, unatembea na miguu miwili. Umejitayarisha mwenyewe asubuhi, umejitengeneza, umejisafisha mwenyewe, sio wa kusaidiwa. Mpendwa, una mengi ya kumshukuru Mungu. Watoto wako hata kama wanasumbua sumbua, lakini ni wazima. Hakuna uliyemfunga kamba kachanganyikiwa. Hakuna ambaye unaenda kumuona hospitali. Mpendwa, shukuru Mungu. Hata huyo baba anayesumbua, shukuru Mungu, ana afya njema, ni mzima. Kuna mengi ya kumshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwa jina la Yesu, damu ya Yesu, msalaba wa Kalvari. Mshukuru. Mshukuru kwa Roho wake Mtakatifu aliyetusaidia sisi hapa mpaka leo. Pendwa wangu, shukuru. Shukuru. Mengi, mahitaji ya kimwili, mahitaji ya kiroho. Ukisha shukuru, tumia muda, hebu msifu Bwana. Hapa nazungumza ukiwa na muda wako wa maombi wa kutosha. Kama muda wako wa maombi ni mfupi, hizi step unaweza ukazifupisha. Lakini omba, msifu Bwana. Chukua muda, mshukuru ukuu wake, wema wake, uaminifu wake, mamlaka yake, uweza wake. Mshukuru Mungu, msifu, muimidi, muimbie, msifu Mungu. Ukimaliza hapo ndio unapeleka kesi yako mbele za Mungu. Mpelekee, sema tu kama rafiki, kama baba. Baba, mimi nimeolewa. Mume wangu unasema sisi ni kitu kimoja. Au mimi labda nilikosea. Labda nimejikabidhi kwa mtu hivi na hivi na hivi. Peleka kesi yako. Mungu, naomba nitengenezee njia 1 2 3 4. Mwanangu ni hivi na hivi na hivi. Hebu mwana nisaidie Bwana Yesu. Ndugu yangu ni hivi na hivi na hivi. Hebu msaidie. Rafiki yangu huyu mpendwa, ukienda kuomba nikupe siri. Ukitaka Mungu akupiganie kwa vitu ambavyo kabla hujaomba, pelekaga watu wengine kwanza. Watoto wako wakisumbua, peleka watoto wa wenzio kwanza mbele za Mungu. Mume wako akiwa anasumbua, ombea ndoa za watu wengine kwanza. Wapo unaowajua wanapitia changamoto. Kama humjui mtu, basi omba tu, kuna watu wanapitia changamoto duniani hapa. Mpendwa wangu, ukipeleka mahitaji yako mbele za Bwana na ukawa ni mtu ambaye unatumia muda wa kusoma neno, ina maana unaomba maombi kutumia maandiko. Kama huna maandiko, basi tumia maneno yako kwa kuanzia. Ukimaliza hapo, ukaseme Mungu, umetupa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka. Hii utatumia Luka 10:19 na 20. Inasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nge, nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Ukisoma na 20 utakumbuka kwa nini nilisema tusikubali majina yetu yakafutwa kwenye kitabu cha uzima. Mstari wa 20 unasema, lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni.
Mpendwa, tunapambania mbingu. Kuwa na hekima, kuwa na ufahamu. Mimi napenda maisha yawe mazuri, napenda maendeleo, napenda vitu vya kawaida hapa duniani, lakini mbingu, kuingia mbinguni, najitahidi iwe ndio yani nataka iwe kipaumbele changu cha kwanza. Kwa hiyo namwambia Bwana, kitabu cha Luka 10:19 umetuambia, umetupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Tena unasema tena Waefeso 6 mstari wa 10 mpaka wa 18 umetuambia tuvae silaha zote za kiroho ili tukaweze kupambana na mishale ya yule adui. Bwana, haya yanayonijia mimi ni mishale tu ya adui katika hii safari, kunikatisha tamaa, kunitoa katika uwepo wako, kusababisha mimi nisiwe mshindi. Si tumeshaona kwenye Ufunuo wa Yohana tumeambiwa atakayeshinda. Sasa ukimaliza hapo, hii mistari ukiiweka vizuri, unaitumia kwenye maombi. Mtumishi wa Mungu, mtu wa Mungu, mama mwenzangu, binti wa Yesu, kijana wa Yesu, usikubali kuwa Mkristo aliyelegelege. Unajua tunaliaga machozi kina mama, kuna mambo mengine yanaumiza sana. Ukimaliza mama, futa machozi, funga kibwebwe chako, ingia mapambano na shetani, pigania maisha yako, pigania, hakikisha yule aliyekukwaza usije ukadaiwa kwa nini kumwombea huyo baba. Ukitubu na yeye unatubu. Nilikuwa namuelekeza mpendwa wetu mmoja, au huwa nawaambia watu naoongea nao, ukitubu wakati ule ule, tubia mume wako, tubia watoto wako, tubia dada zako na kaka zako, tubia umalize. Ukienda kushukuru, shukuru kwa ajili ya wote hao. Kama unaona sisi wengine tunaombea mpaka wa kwenye huduma. Hata sisi, hata kama mtu alikuja siku moja tu akauliza swali akaondoka, mimi namuombeaga. Namuombeaga, ndio kazi niliyoambiwa. Sijui yuko wapi wala anapitia nini, sijui. Ninaomba Mungu yeye atakutana naye, atamsaidia huko huko. Ukiingia kumshukuru Mungu wakati wa kutoa mapepo, kung'oa mapepo, unasema Mungu, ninakwenda kinyume na maroho yanayomsababisha huyu mtu wa Mungu, huyu mme wangu anafanya 1 2 3 4, huyu baba watoto anafanya 1 2, huyu baba fulani anafanya hivi na hivi, watoto wanafanya hivi na hivi na hivi, ndugu yangu anafanya hivi na hivi, dada zangu, kaka zangu wanafanya. Unang'oa yale mapepo, unakataa, unayang'oa, unayarusha jehanamu, yakafungwe yakisubiri kuja kwa Yesu Kristo wa Nazareti. Ujue wengine wamebeba mapepo elfu. Ndicho maana utaomba muda mrefu. Wengine wewe unaomba, yeye kule anaendelea na vyake. Usikate tamaa. Unapambania mbingu ujue. Ni afadhali unyakuo ukukute, wewe unaomba, unapambania nafsi za wale watu. Umesimamia nafasi yako. Usijali, mbona abadiliki? Mbona anazidi kuwa vibaya? Huyo ni shetani anakukatisha tamaa mpendwa. Shetani sio mjinga. Hasa ukianza kuomba, kuombeaga mtu, unaona ndio shetani anazidi kumchokozoa yule mtu azidi kuwa mbaya. Na ni vigumu kumwombea mtu ambaye hujamsamehe. Ndio maana unamwombea toba aliyekukwaza. Kama ni mtoto, kama ni mume, kama ni mke kwa vijana. Wengine vijana unakuta bahati mbaya, shetani tu anakatizaga katikati. Mwanamke tunaita anachura, lugha ya kikwetu. Anakuwa kama amepagawa. Vituko, vituko, vituko visivyoeleweka. Wengine ni mara nyingi ni baba ndio wanashikwaga wachure. Kwa sababu wa baba ndio viongozi wa familia. Shetani anajua akipiga kichwa hawa chini wote. Ndio maana akutane na wewe mwanamke uliosimama vizuri. Mwanamke unayemjua Yesu vizuri. Mwanamke usiyekuwa na mchezo katika safari yako ya kwenda mbinguni. Na uwe ni mwanamke ambaye maneno yako kwa watu yawe machache, ila kwa Yesu ndio unajimimina. Tafuta sehemu yako, utakuwa unasema na Yesu kwa uhuru. Tumia Zaburi 91, ina thamani kubwa sana. Ndicho maana leo nimesukumwa niongee kutumia Zaburi 91. Mwambie Bwana Yesu, uliponitoa nifundishe kukaa, kuketi mahali pasiri pako wewe uliye juu, niweze kukaa katika uvuli wako Mwokozi. Nitasema Bwana, Wewe ndio kimbilio langu na ngome yangu. Hapa ninasali kutumia Zaburi 91 na kufundisha mfano. Mungu wangu nitakaye mtumaini. Maana neno lako linasema mstari wa 3, wewe utaniokoa na mtego wa mwindaji. Hapa shetani ananiwinda, ananiwinda roho yangu, ananiwinda nafsi yangu, ananiwinda afya yangu. Siku hizi pressure inapanda, siku hizi moyo sijui unafanyaje, sijui pressure inashuka, nasikia akili kama zinataka kuniruka, nakata tamaa ya maisha, mambo yangu yanafungika. Bwana yangu, nisaidie, niokoe na mitego ya mwindaji, nionyeshe jinsi ya kukaa mahali pako pasiri, niepushe na tauni iharibuyo. Inaharibu maisha, inaharibu amani, inaharibu uchumi, inaharibu watoto, inaharibu kila kitu, afya. Inasema mstari wa 4, kwa manyoya yake, neno lako linasema kwa manyoya yako utanifunika, chini ya mbawa zako nitapata kimbilio, uaminifu wako ndio ngao na kigao changu. Mstari wa 5, Baba umesema kwamba sitaogopa hofu ya usiku mimi, habari ya usiku, kuota ndoto mbaya mbaya, mashambulizi ya usiku, sitaogopa. Wachawi ndio wanatembea usiku, sawa, lakini sitaogopa. Nitapambana nao vile ninakuwa nimeomba, nimelala, nimejifunika kwa maombi, nitakuamini. Wala mshale urukao mchana. Unaona, usiku kuna hofu, mchana mishale. Ndio mishale nimesema hayo makwazo ni mishale. Mishale, kumbuka, ikufanyie tundu kwenye nguo zako nyeupe, nguo yako nyeupe, unamsubiria Yesu kwa nguo nyeupe. Yaani nafsi yako, mwili wako, nafsi yako, roho yako inatengeneza milango, inatafuta milango. Yaani wewe mpendwa, jiweke kiasi kwamba mishale ikija ina bounce. Anayeongea kukukwaza, baba watoto anaongea visivyotakiwa, yana bounce. Unakuwa mwepesi, ubarikiwe baba fulani, ubarikiwe, samahani nimekukwaza. Wewe unajua unatengeneza nguo yako isiingie madoa, isiingie mashimo, kwa sababu unatakiwa muda wa kuomba unakaribia, masaa machache unatakiwa uombe, ujipunguzie na dhambi za kutubu. Basi unajua huyo ni anatumika kama mishale tu, sio makosa yake. Shetani amemkamata. Saa ingine anakusababisha unakasirika. Ukikasirika ujue baadaye na unatakiwa utubu hivyo. Tubu hapo hapo. Tubu. Inasema wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibuo adhuhuri. Neno lako linasema ijapo watu 1000 waanguka ubavuni pangu, naam 10,000 mkono wangu wa kuume, hata hivyo hautanikaribia. Ila kwa macho yangu nitatazama na kuyaona malipo ya wasio haki. Kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu. Umemfanya aliye juu kuwa mwokozi makao yangu. Nimekufanya wewe uliye juu kuwa makao yangu. Hivyo mabaya, Bwana Yesu, mstari wa 10 umesema hayatanipata mimi, wala tauni haitaikaribia hema yangu, wala watu wa nyumba yangu. Kwa Bwana, kwa hilo nakushukuru sana, kwa kuwa utaniagizia malaika zako wanilinde katika njia zangu zote. Mikononi mwao watanichukua, nisije kujikwaa mguu wangu katika jiwe. Sitajikwaa mimi, sitajikwaa watoto wangu, wala baba huyu mzee ambaye sasa hivi bado unamshughulikia, bado unamsemesha mambo yako, unamfundisha katika hii safari kutembea na wewe jinsi ya kutunza familia, hatajikwaa. Usimwombe mabaya mtu anayekukwaza wa nyumba yako. Usimwombe mabaya mtu yoyote. Hiyo dhambi ya hukumu utahukumiwa. Unajiwekea mwenyewe tundu kwenye nguo zako nyeupe takatifu, tundu kwenye safari yako, unajitoa mwenyewe kwenye njia iliyo nyembamba. Mstari wa 13, nitawakanyaga simba na nyoka. Neno lako limesema mstari wa 13, mwana simba na joka nitawaseta kwa miguu. Hapo mpendwa, kama uko nyumbani, chumbani kwako, unakanyaga kweli kweli. Kwa kuwa kama uwezi, weomba tu kimya kimya. Kwa kuwa nimejitahidi kuendelea kukupenda, najua utaniokoa na kuniweka palipo juu, kwa kuwa nimekujua jina langu. Haleluya. Bwana, najua ninapokuita utaniitikia. Najua utakuwa nami katika taabu na utaniokoa na Nitamwokoa na utanitukuza. Kwa siku nyingi utanishibisha, e Bwana, nami utanionyesha wokovu wako. Hii ni mfano wa kutumia Zaburi 91. Hivi ni mfano wa jinsi ya kujificha. Mpendwa, ukijificha, ukipapata hapa mahali pasiri, na usikubali, shetani atajaribu ujue kukutoa. Atajaribu kwa njia zote. Saa nyingine kweli atafanyikiwa kukutoa. Kwa kutoaje? Kwa hasira itakuingia, kukata tamaa kutakuingia, hofu itakuingia. Utajiuliza, mimi hapa nitafika kweli? Vyote hivyo vitakuingia kwa sababu sisi ni binadamu. Lakini jitahidi haraka, rudi pale kuna usalama, pale kuna amani, pale kuna ulinzi, pale kuna mamlaka. Unaomba kwa mamlaka pale, unakuwa uko tayari kwa lolote. Yesu akija sekunde huo, uko tayari, huna hofu maishani. Kwa wale ambao miili yenu inaanza kuonesha dalili za stress, kichwa kinauma, moyo unaenda hivi, sijui pressure imepanda. Wewe ukiona dalili za mwili, mwingine anasikia ni stress inazidi mpaka anasikia akili zinataka kumruka. Shetani ni mbaya sana, ni mbaya sana, ila hana uwezo kushinda Yesu. Hawezi kuwa mjanja shetani kushinda Yesu. Mi nasemaga Bwana Yesu, shetani hawezi kukupiga ambush, hawezi kukupiga dafrau. Bwana Yesu, wewe ulikuwepo kabla ya shetani, ulikuwepo kabla ya wanadamu. Kiri mwili wako ukiwa unaonyesha dalili za kusumbuka, tumia Zaburi 118 mstari wa 17. Kariri, sema, sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo ya Bwana. Kariri hilo andiko. Kataa mwanadamu ambaye yuko katika njia ya kwenda motoni akusababishe na wewe ufe kwa magonjwa ya kupitia hayo ma stress na hayo mateso, na wewe usiishie pabaya. Yaani usijiweke kwenye hatari ya kuishia pabaya. Utajiweka kwenye hatari ya kuishia pabaya kwa sababu gani? Kwa sababu Yesu alishakufa msalabani. Yesu alishatupa yote tunayoyahitaji. Sasa ikiwa ni stress imeleta ugonjwa ukakutoa duniani, sijui mimi hao mazungumzo hapo kwenye kiti cha hukumu yatakuwaje. Mimi sijui, mimi ni mwanadamu tu. Mimi mwenyewe natengeneza njia yangu. Lakini ninakuambia usikubali. Ukiona tu uwepo unakutoka wa Mungu, tafuta mahali, kimbia mahali ukajifiche. Usema Bwana, Bwana Yesu nakutegemea. Bwana, anza kuomba, anza kutubu. Saa ingine hujui kwa nini umekosa amani. Ngoja nikwambie mpendwa, sisi kina mama tumepewa kitu fulani. Yaani unaweza ukahisi hali ya anga imechafuka. Au vijana, mimi najua kuna vijana huwa tunaongea nao, tunawapa moyo hapa na pale. Wana roho zao zimeshakuwa makini. Akiona hali ya hewa imechafuka, anajua ulimwengu wa roho hauko mzuri. Anatafuta kona, anatafuta mahali pazuri, anaanza kuomba, anaanza kusema kwa Bwana. Mwingine yuko anaendesha barabarani, hawezi kutoka, au yuko katikati ya kazi, anajua hawezi kutoka, ila hali ya hewa imechafuka, anaanza kusema na Bwana, anaanza kurusha maombi. Hivyo ndio jinsi ya kukaa mahali pasiri pake Yesu Mwokozi. Utaona unavyoanza kuomba, unapewa sura ya mtu au unakumbushwa kitu fulani. Ina maana Roho Mtakatifu anataka uombee kile kitu wakati ule. Uombee vipi? Kama ni ulinzi, kama ni ukemee mapepo, upende kuwa unashirikiana na Roho Mtakatifu. Haleluya. Yaani hii ni safari. Sitasema kwamba changamoto itakimbia au amani itakujia ghafla na ikae bila shetani kujaribu kuiondoa. Ila ukienda kwa njia hii utajikuta hatimaye, mpendo wangu, tulikuwa tunakumbushana na mama mmoja rafiki yangu wa karibu mpenzi, tukakumbushana kwamba maombi ni akiba. Maombi ni akiba. Yale masaa matatu tunayosema, weka alamu kwenye simu ikukumbushe. Unaomba asubuhi mapema ukiamka, unaomba saa 3, ukaomba saa 6. Tuseme saa 6 ndio unakulaga, saa 6 saa 7. Ukaomba jioni. Manake wengine jioni inatofautiana hapo.
Ukaomba saa 6, saa 7, saa 9, saa 10, ukaomba na familia. Ile kuna ibada na familia saa 2, saa 1 jioni, tegemea na watoto wadogo. Mkimaliza ibada yenu na familia, uwe na maombi yako kuanzia saa 5 na kuendelea. Muda wako na Bwana, pambana. Utafanyaje? Mungu akusaidie. Weka alamu ya usiku wa manane ni juu yako. Ila usikubali kuwa wale watu ambao wanalala asubuhi mpaka mapema. Yaani anaamka, analala anaamka usiku wa ombi. Kataa. Kataa. Yaani hao uko hatarini ya parapanda ikilia, uko hatarini kuachwa mpendwa. Uwe una akiba ya maombi. Yaani katika listi kule mbinguni malaika wako anaandika katika wanaoomba. Na ukiomba anzia mengine watu wengine, ombea huduma, ombea kanisa lenu, ombea watumishi wa Mungu, anzia hivyo. Kwa sababu watumishi wa Mungu wanawindwa kwa hali na mali. Afya zao, akili zao, watoto wao, ndoa zao, huduma, kila kitu. Jitengenezee thawabu ili Mungu aseme huyu lazima nimpiganie. Na ujue malaika, uwezo wa Mungu tukiuelewa. Unajua malaika mmoja, jana nilikuwa naongea na mtumishi wa Mungu hapa, Elder Sims. Malaika mmoja anafyeka bara zima. Mmoja tu. Shetani unajua katika mapito anatushaulisha uwezo wa Bwana. Malaika mmoja anatosha kuteketeza nchi nzima kwa sekunde. Lakini ni wangapi wanastahili Mungu ainue silaha zake kuwasaidia? Ni wangapi pia wana hekima kwamba usitake Mungu ainuke apige mme wako afe, utaingia dhambi ya kuua. Au Mungu apige kahaba anayemharibu akili mme wako. Wewe peleka kesi yako kwa Mungu. Mungu, mimi ni mke wa halali. Baba fulani sasa hivi ameenda mara mpaka amekaa huko, hataki kurudi. Hatumi na hela za matumizi. Baba, ninakuomba msamehe, ni shetani amemkamata. Ila naomba umkumbushe ana familia. Mungu, ninaomba unisaidie moyo wangu, machungu haya nilionayo unisafishe yaondoke. Arudi kwenye familia, arudi kwenye ndoa. Au Mungu, naomba unipe amani. Baba fulani ameamua kuondoka, ameoa huko kwingine. Nipe amani basi jinsi ya kutengeneza hapa familia, nisomeshe watoto, nitunze watoto. Ila yule baba fulani umsamehe, akutane na wewe aokoke. Hivyo usiombee mtu mabaya. Ni dhambi, unajiletea laana, unajiletea hukumu. Saa nyingine unaweza ukaomba kweli yule mtu akifa, siku ya mwisho mpendwa, utajibu dhambi ya kuua. Hata kama ni mchawi, hatuui. Nafsi zote ni za Bwana, wacha yeye mwenyewe amue anafanya nini. Yeye mwenyewe Mungu ataua. Na tena Mungu mwachie afanyage kazi yake. Akitaka kuua ataua. Ila wewe Na hata ukishuhudiwa, unaweza ukashuhudiwa Mungu anataka kumtoa mtu fulani duniani. Usikubaliane na ile sauti. Mwambie Mungu, naomba msamehe, naomba mrehemu. Kila nafsi, kumbuka neno hili, kila nafsi ya mwanadamu anayepumua bado yuko hai, ana uwezo wa kubadilika. Ana uwezo wa kubadilika. Wapo ambao wamechura kabisa, ni vichaa, hawaeleweki, mapepo, ulevi, uzinzi, uasherati, ujambazi, uchawi, ushirikina, wako kwa mafreemason. Wewe omba, ujilinde, muombee toba, muombee siku moja aokoke. Ndio maana leo kuna wachungaji, ukitafuta huko wachungaji wako wengi walikuwa mafreemason na wachawi. Wamekula nyama za watu, wametwanga watoto wachanga kwenye vinu, wamefanya kila aina ya vitu. Leo wameokoka, wanamtumikia Mungu kweli kweli. Kina mama, tukitaka Mungu atugange mioyo yetu. Mabinti wa Yesu, tukitaka Mungu atugange mioyo yetu, tusikose mbingu kwa kujawa na machungu na machozi. Tusije tukahukumiwa kwa kutokusimamia nafasi zetu vizuri kama wakina mama wa Kristo. Vijana kama tunataka, unajua nimeshaona vijana, hasira inamfanya mtu anakuwa na hasira, anakuwa mgomvi, anakuwa muuaji, anakuwa mtukanaji, anakuwa na hasira na mzazi wao ambao Hiyo hauende mbinguni ukiwa hivyo. Huna mamlaka ya kuombea chochote. Na wewe kama ni kijana, maombi yako yanatakiwa ili uvuke. Shetani ana hasira na vijana wanaomkaribia Yesu. Ana hasira nao awakwamishe, awaangushe kwa jinsi anavyoweza. Vijana wenye mlio wa Kristo, mwambie Mungu akupe nguvu za kiroho na nguvu za kimwili. Upambane vita vilivyokuwa imara. Kumbuka Ufunuo wa Yohana tumeambiwaje? Ashindaye, yule ashindaye. Huwezi kushinda bila vita. Huwezi kushinda bila mapambano. Mwingine unaona ndugu zako wamefanya vituko. Ndio maana tukitubu tunatubia ndugu zetu wote. Tunawatubia wote. Tunawatubia wote. Kwa maana wale kuna wengine wanaendelea kufanya ushirikina, wanafanya ujambazi, wanafanya mizimu, matambiko. Wewe watubie wote, utengeneze njia yako. Hutahukumiwa hujawaombea. Waombee, Mungu atakutana nao mbele ya safari siku moja. Na katika kuomba usiwe muoga. Kariri andiko hili, Ufunuo wa Yohana 21:8, bali waoga na wasioamini. Ninazungumzia wakati ule shetani amekuletea hofu, umeletewa jaribu, umetupiwa mshale, umeletewa kwazo, linakwambia hivi Mungu unaniona kweli? Hivi Mungu kweli mimi nitavuka kweli? Hivi Mungu haya maisha kweli tutaishi namna hii? Shetani anakuletea, anakuweka pabaya, mwingine mpaka unatamani mauti. Kuwa mwepesi kutubu. Hili andiko hapa, ona limechanganywa na dhambi zingine. Ngoja nikusomee. Inasema hivi: bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto wa kiberiti. Hii ndio mauti ya pili. Mpendwa, usikubali kuoga hujatubu. Usikubali kutikiswa imani na hujatubu. Maanake huu mstari unasemaje? Watu wa hivyo. Mimi nilipoonyeshwa huu mstari nilinyooka ese. Uoga wote ilibidi unitoke. Nilikuwa napitia matatizo fulani ya kiafya yakanitikisa sana, nilishangaa sana. Na vile ninaelewa mambo ya kihospitali na ya nini. Nikasema mimi niingie motoni kwa ajili ya uoga na kutokuamini. Mungu nitakuamini. Matokeo yake leo ni ushuhuda tu umebaki. Ni ushuhuda tu. Bwana Yesu alipokuwa mwaminifu. Ndicho maana mimi siwezi kunyamaza na maneno kama haya. Yupo mtu mmoja ataweza kusaidika. Yupo mtu mmoja au wawili wanaweza kupata moyo wa kusonga mbele. Hivyo mpendwa wangu, vile Mungu amenipa neema, ninaomba pia Mungu akakupe neema. Hili neno ukitaka audio yake wewe unaisikiliza na kupa moyo, tumia linki hapo chini tutakupatia. Kama uko kundi la Jesus Reigns utaikuta. Kama uko kundi letu la Telegram utaikuta, huko hazifutiki. Unaruhusiwa kuchukua audio yote huko Telegram ukamtumia watu. Tumia mama wengine huu ujumbe, kuna mtu itampa moyo. Mimi nitakuwa nimetimiza kile Mungu alichoniagizia, na wewe utakuwa umenisaidia kufanya kazi ya Mungu. Malaika anaandika tu mema. Kwa sababu siku hizi shetani ana hasira kubwa sana, anaharibu maisha ya watu kwa njia mbalimbali. Hivyo ubarikiwe. Ninakushukuru kwa kunisikiliza mpaka dakika hii. Umenivumilia, ujumbe ulikuwa mrefu, lakini kuna kitu Mungu alikuwa anatusemesha. Ninaomba ili neno likakae ndani yako, likatende kazi, likakupe nguvu ya kushinda, likazae matunda mema, sio tu kwako bali kwa watoto wako, kwa dada zako, kwa kaka zako, kwa familia yako. Na siku ya Bwana ikifika, siku ya Bwana, tukakutane paradiso. Tufanye kazi ya Mungu hapa vizuri duniani. Unaposhare message kama hizi, unafanya kazi ya Mungu. Unapomshuhudia mtu neno la Mungu, umefanya kazi ya Mungu. Tupambane, tushinde vita vyema. Tumwaibishe shetani. Ubarikiwe sana na uwe na jioni njema. Amina.